Leo nimefika katika chuo kikuu hichi cha MUST hapa Mbeya nikimwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Comrade Juma Zuberi Homera katika kongamano hili ambalo limeandaliwa na TAKUKURU mkoa wa Mbeya katika kuhimiza maadili kwa vijana hususan wanafunzi wa elimu ya juu, wakiwa ni maandalizi ya wao kuwa raia na watumishi na wafanyabiashara wema wa nchi hii. Na moja ya mada yao kubwa imekuwa ni maadili. Maadili kwa wao wenyewe, maadili kwa mali zao, maadili kwa familia zao na maadili kwa mali ya umma. Na hii imekuwa ni jitihada za kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais pamoja na dhamira ya dhati aliyoonyesha jana ya kuchukia, kupinga na kuhimiza jamii kuikataa rushwa, hususan ubadhirifu wa mali ya umma. Ubadhirifu huu unaanza kwa watumishi wetu kukosa maadili. Kwa hiyo lengo la kongamano hili ni kuhimiza chembechembe hiyo ya maadili zaidi na umuhimu wake kwa vijana wetu ambao ndio wajasiriamali, ndio wafanyakazi, ndio watumishi wa kesho wa taifa hili. Baada ya kupokea ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali, Mheshimiwa Rais alionyesha wazi kabisa kuichukia rushwa kutoka moyoni, kuchukia ubadhirifu kutoka moyoni. Kwa hiyo jamii lazima tumuunge mkono sasa kwa kuendelea kuhimizana kuhusu maadili, na ndiyo dhima ya kongamano hili lililoandaliwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Mbeya.
Maadili ni muhimu sana katika taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana ni rasilimali ya taifa na chachu ya mabadiliko katika jamii. Hivyo ni imani yetu kubwa kupitia kongamano hili vijana watatambua kuwa madhara ya rushwa yanamgusa kila mmoja katika jamii, na pia watatambua kuwa suala la mapambano dhidi ya rushwa ni wajibu